Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inayofanywa na diwani wenu wa kata ya Mtoni ambaye ni meya wangu wa manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Abdalla Chaulembo. Sikuona sababu ya kuendelea kuwa Chadema, nao nimerudi ndani ya chama mama, chama dume, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ndugu zangu, kwanza niwapongeze kwa kikao kizuri, kikao hiki cha mkutano mkuu ambacho kina leo ni siku ya kupokea utekelezaji wa ilani wa chama cha tia mashaka. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuweka nguvu na tukajua tatizo ni nini huko. Ila kikubwa niwaambie tu kwamba Temeke upinzani tena haupo. Tembeeni kifua mbele, na tushawaahidi kwamba katika kipindi cha uchaguzi wa 2019 tulikuwa tuna viti 40 vya upinzani, tunaenda kuvirudisha vyote. Hatupotezi hata kitu kimoja. Tunachotaka Temeke nzima iwe ni kijani. Yaani ukipita kila sehemu ni CCM, kwa sababu kazi kubwa imefanywa chini ya uongozi wa ndugu yangu Abdalla Chaulembo. Tumejenga barabara za kutosha, tumejenga visima, tumejenga zahanati. Sasa kunachagua upinzani ili iweje? Kama barabara zipo, kila kitu kipo, unachagua upinzani kufanya nini? Kwa hiyo ninaamini hata hao wapinzani safari hii kula zote watazileta Chama cha Mapinduzi. Lakini tukiacha kazi kubwa iliyofanywa na Abdalla Chaulembo ambaye ni mwenyekiti, meya wangu wa manispaa ya Temeke, lakini bado kuna kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais. Nyinyi ni mashahidi. Juzi tu mmeenda kupokea Airbus 2. Airbus ndege ya pili ya aina ya Airbus, lakini tuna Bombardier, tuna Dreamliner, tuna vitu chungu nzima ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya ambavyo upinzani hata wangeongoza nchi leo wangesingeweza kufanya hata kitu kimoja. Kwa tuna sifa ya kutembea kifua mbele kwa sababu kazi kubwa inafanywa na Mheshimiwa Rais. Ndio maana hata kina Odero leo wanazidi kurudi nyumbani, na majembe yote ya Chadema Temeke tumeyarudisha. Juzi tumepokea wengine Kijichi, leo tunampokea Odero pale na timu yake. Kwa tunaendelea kuwabeba mmoja baada ya mwingine, tunaacha makapi kule, na tukifika kwenye uchaguzi sisi tunapita kama tumesimama. Lakini mwisho niendelee kumpongeza Mheshimiwa Meya kwa kazi kubwa aliyofanya. Ndugu zangu, ametumika, kafanya kazi kubwa, na hata sisi madiwani wengine tunatambua kazi anayofanya meya. Naomba nitumie fursa hii kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, ikimpendeza huko mbele tunatamani tukija Charambe tuje kwa Mheshimiwa Waziri, au sio jamani? Pigeni makofi basi, au sio? Sio kila siku wawe meya, lazima tuwe tuna vision ya kuenda mbele. Leo yeye ni meya, kesho tunatamani aje kuwa waziri, na akiwa yeye waziri miongoni mwenu tutoe madiwani, au sio? Kwa hayo ndio matarajio yangu, kuona siku moja Abdalla Chaulembo tunamuona kwenye TV kama waziri wa wizara fulani, au sio? CCM oye! Mwisho niwapongeze na niwashukuru sana kwa kazi kubwa mnaoifanya Charambe. Kwa taarifa nilionayo, mitaa yote inaongozwa na CCM, si ndio jamani? Tuendelee kumaintain na tuendelee kuongeza nguvu hata kata ya jirani. Kuna kata ya jirani inaitwa Kiburugwa. Ndugu zangu, kata ya Kiburugwa, yani safari iwe ndio mara ya mwisho kuongozwa na chama cha wananchi CUF, mwapelekee salamu. Tutaenda kupiga kambi hapo, na mimi nishaanza kuingia Kiburugwa, nishaanza kubadilisha watu wa CUF, tunawarudisha Chama cha Mapinduzi ili Kiburugwa nayo ipate maendeleo, au sio? CUF hawawezi kuleta barabara, CUF hawawezi kujenga shule, CUF hawawezi kufanya chochote, kwa sababu ilani ambayo tunaitumia kwenye serikali ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima mwaka huu kata ya Kiburugwa, nyinyi kata ya jirani Charambe, tukaongeze nguvu, tuchukue mitaa yote Kiburugwa, na 2020 tumalize tuchukue na diwani. CCM oye! Kwa kusema hayo niwashukuru sana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.